Kiakilo. Abole wasio. Tutahubiri injili sana Mayoni, wenye wananifuatilia, tutahubiri Mayoni hii injili. Tunaonjesha Zayuni kachapati kale. Genesis chapter 22. Oh, acha hiyo 22 tutakula kule. Wacha tuende Genesis. Genesis 3 verse 8 to 11. Kuna msomaji Zayuni mwenye anasoma?
Yes.
Si asome kidogo. Genesis ni kitabu cha kwanza hapo tu. Hey.
Genesis 3:8.
Hadi 11.
Ndipo yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustani jioni, akajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamuita, Adamu, uko wapi?
Abane, kwa nini nawaonyesha hivi vitu? Akasema,
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
Acha tu pale kwa sababu tunaonyesha kule Mayoni. Nitasoma Revelation 18:4, nitasoma Genesis 22:13, nitasoma mambo mingi huko, lakini wacha niwaonyeshe. Amen. Najua hii chapati ni ya wageni. Baba. Hii chapati ni ya wageni, wacha tufanye nini? Tuonje. Ile ya kwanza tuonje tu.
Ile ya kwanza baba.
Ile ya kwanza hata ikwangi imeiva vizuri. Lakini
Mafuta
mingi inaweza kuwa imetosha ama moto imekausha, pani imekausha kausha, katamu sana. Tunaenda kutoa watu kwa kichaka leo. Kuna watu wamejificha kwa kichaka. Adamu na Eve walijificha kwa kichaka. Mungu aliwaumba akaweka kwa bustani, na walipofanya dhambi wakaingia kwa kichaka. Na Mungu amenituma niende nitoe watu wa Mayoni kwa kichaka. Watu wa Zayuni hawako kwa kichaka, lakini Adamu akajificha kwa kichaka. Mungu akamwambia Adamu, ati Mungu anamuuliza uko wapi, kwa nini sikuoni? Kumbe Mungu hakuoni kama umejificha kwa kichaka. Ye. Watu wamejificha kwa vichaka. Biashara za watu zimejificha kwa vichaka. Masomo ya watu imejificha kwa vichaka. Tukitoa kwa kichaka, itaonekana waziwazi. Kwa hivyo naenda kutoa watu kwa kichaka. Sema nitoe kwa kichaka. Nitoe kwa kichaka. Tumeshaonja. Bwana abariki. Tumeonja ama tujaonja? Tunaenda kutoka kwa kichaka. Adam alikuwa amejificha kwa kichaka na Mungu akamwambia uko wapi? Akamwambia nimejificha. Lakini Mungu akamfanyia vazi la ngozi na akamtoa kwa kichaka. Hakujificha tena. Revelation nasema kwamba tokeni kati yao, mkatengwe nao, msifanane nao. Tunatoka kwa kichaka, tunatoka kwa uganga, tunatoka kwa nyungu za wachawi, tunatoka kwa nyoka zao, tunatoka kwa uchawi. Haleluya! Kuna kichaka kingine niwaonyeshe hicho tena? Musa. Hii ni kuonja ama mnakula sasa? Naonja bado. Musa naonja.
Baba unamaanisha?
Naonja tu.
Baba tunaonja.
Naonja. Kidogo tena. Musa akichunga kondoo za Jethro alikuwa amejificha kwa kichaka. Na Mungu ndiye amuongeleshe, aliwasha moto kwa kichaka. Na leo ili wewe utoke kwa ile uchawi, Mungu awashe moto kwa kichaka. Tumeonja tena. Tuonje ingine.
Baba.
Wacha tuonje kwa hii tena. Kwa sababu tukipikia watoto, tunapikia wageni chapati, pilau, kuku, huwa tunaonjesha kidogo kidogo. Sasa Daudi alikuwa kwa kichaka.
Wakati mtu wa Mungu alitumwa na pembe ya mafuta Samueli, akitaka kumimina kwa wana wa Yese, mafuta haikutoka hadi vile Daudi alitoka
kwa kichaka.
Yes. Tumalize kichaka cha mwisho.
Yes.
Ai, nyinyi mnanifanya. Yes. Bwana asifiwe. Tunatoka kwa kichaka.
Amina.
Sema nitoe kwa kichaka.
Nitoe kwa kichaka.
Daudi alitoka kwa kichaka akapakwa mafuta.
Yes.
Pembe ikamwagika.
Yes.
Leo hii mafuta itamwagika kwako.
Amen.
Ukitoka kwa kichaka. Biblia inasema alikuja akinuka kondoo na alikuwa amechafuka.
Yes.
Na alipotoka kwa kichaka mafuta ilikubali kutiririka juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Malizie kichaka kingine.
Yes.
Ibrahim alipoenda kutoa sadaka, mtoto wake anaitwa Isaka.
Yes.
Akafika akamweka kwa madhabahu.
Yes.
Akafika kwa kichaka. Ilikuwa ni kwa kichaka.
Yes.
Alipokuwa anataka kuchinja Isaka, Biblia inasema kondoo ilikuwa imeshikwa pembe kwa
kichaka.
Kwa hivyo mimi naonyesha tafsiri inaenda Mayoni. Bwana wabariki. Kuna vitu vinatoka kwa kichaka. Kuna maisha inatoka kwa kichaka. Kuna kondoo yako imeshika kwa kichaka. Mtoto wako hatakufa, kondoo iko kwa kichaka. Piga shangwe na vigelegele. Vichaka viwake moto. Vichaka viwake moto. Vichaka viachie maisha. Viwake moto. Ichomeke. Ichomeke. Sema nitoe kwa kichaka. Maana.
Yes.
Mmenibariki tena.